Young Africans katika michezo ya kimataifa aliyocheza michezo mitano ameweza kupata ushindi katika uwanja wa ugenini na hii leo yupo ugenini. Unaona anaweza kuendeleza kile pale alipoishia?
Yes, inawezekana na ni mchezo ambao Yanga anaweza kuendeleza kile ambacho alikuwa anakifanya kwa michezo ambayo imepita dhidi ya Asasi ya Djibouti, lakini pia dhidi ya TP Mazembe, dhidi ya USM Alger kwenye mchezo wa fainali ambao Yanga alipata ushindi wa bao 1-0 baada ya kupoteza mchezo wa nyumbani Benjamin Mkapa kwa bao 2-1. Ni mchezo ambao Yanga alipata matokeo kwenye mazingira ambayo ni magumu, lakini pia michezo mingine ambayo alicheza ikiwemo wa TP Mazembe alipata matokeo kwenye mazingira magumu. Mchezo huu anaenda ikiwa ni mazingira magumu pia ya mchezo wa kwanza ufunguzi wa kundi D kwenye CAF Champions League. Ni CR Belouizdad ambao wanahitaji alama tatu, lakini pia Young Africans ambao wanahitaji alama tatu wakiwa ugenini. Wanaweza kuendeleza kile ambacho wamekifanya kwenye michezo mitano iliyopita kutokana na ubora wao ndani ya uwanja kwa namna ambavyo wamemaliza season iliyopita CAF Confederation Cup pamoja na CAF Champions League walivyoanza kwa msimu huu. Kwa hiyo ni aina ya timu ambayo ina ubora, wachezaji wana quality, lakini pia mwalimu amekuja kuendeleza kile ambacho kimemalizika kwa msimu uliopita kwa maana ya Miguel Gamondi. Timu ina mwendelezo mzuri na wanaweza kuendeleza hicho mbele ya CR Belouizdad ambao ni mabingwa mara 10 wa ligi kuu ya pale nchini Algeria, lakini pia ni wana robo finali wa msimu uliopita CAF Champions League wakitolewa na Mamelodi Sundowns.
Young Africans akiwa katika dimba la ugenini, unadhani mwalimu anaweza kuwa na tahadhari gani ili aweze kutetea alama tatu katika mchezo wa leo?
Belouizdad wana ubora mkubwa sana wanapokuwa kwenye uwanja wao nyumbani, na ni miongoni mwa timu ambazo ukitaja vilabu vikubwa ligi kuu ya Algeria basi huwezi acha kuwataja hawa, ukiachana na USM Alger ambao wamedrop na msimu uliopita walikuwa bora sana hasa kwenye michuano ya kimataifa. Kwa msimu huu Belouizdad wapo nafasi ya tatu kwenye ligi nyuma ya Paradou Athletic Club ambao wapo nafasi ya pili wakiwa na alama 13 pamoja na MC Alger, miongoni mwa vilabu ambavyo kwa miaka ya nyuma vilikuwa vinafanya vizuri na viliwahi kuja walau kutoa tiza ya kwamba tunakuja kushiriki michuano hii na kuja kushindana kwa maana ya CAF Confederation Cup mara nyingi walienda kushiriki. Kwa sasa hivi unaona wanaongoza ligi na wamerejea vizuri. CR Belouizdad ni miongoni mwa timu ambazo zina ubora hasa wakiwa kwenye uwanja wao nyumbani. Matumizi ya nafasi ni kitu ambacho wanajivunia msimu huu, miongoni mwa timu ambazo zina ubora mkubwa sana kwenye ligi. Michezo 6 wakiwa wamepata ushindi michezo 4 na kutoa sare mechi 2. Ni timu ambayo kwa msimu huu pia wana ubora mkubwa kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu wameanzia hatua ya kwanza na michezo miwili wamefunga magoli 6 wakiwa wameruhusu magoli 2. Kwa hiyo ni timu ambayo Yanga unaona anaenda akiwa na tahadhari kubwa sana, lakini pia ni miongoni mwa timu ambazo anatakiwa kuwa makini namna ambavyo zimekuwa na matumizi ya nafasi. Kwenye nafasi chache ambazo watapata basi watakupa wakati mgumu wa wewe kuweza kukuweka kwenye mazingira magumu ya kupata ushindi. Ni mchezo ambao Yanga wanaenda kukutana na timu ambayo ina uwezo mkubwa wa kutumia nafasi. Kwa hiyo mazingira magumu ya mchezo huo ugenini, wanakutana na timu ambayo ina uwezo mkubwa wa kutumia nafasi. Wanachotakiwa kuwa bora ni eneo lao la ulinzi, namna gani ambavyo wanaweza kupunguza au kuondoa makosa.
Msimu jana na msimu huu Young Africans unaiona wapi imeongezeka na wapi labda itakuwa imepungua?
Faida kubwa ya Yanga ambayo wanayo kwa msimu huu ni improvement yao kwenye upachikaji wa mabao. Kwa msimu uliopita walikuwa na Fiston Mayele, lakini pia walikuwa na Clement Mzize na Kennedy Musonda. Hawa ni watu ambao walikuwa wanategemewa kwenye eneo la mbele kuzalisha magoli ya Young Africans, hasa kwa upande wa Fiston Mayele. Pale ambapo hafungi basi unaona timu inahangaika zaidi kwenye namba za eneo la mwisho. Kwa msimu huu unaona ni Yanga ambayo ina watu wengi ambao wana ufungaji, na hili tuliongea kwenye mchezo wa dabi wa Ngao ya Jamii, tukazungumza kuhusiana na hili la Yanga kuwa na wafungaji wengi kwenye timu yao kwa sasa hivi. Aziz Ki ana goli 7, Max Nzengeli ana goli 7, Pacome Zouzoua ana goli 4. Lakini pia kuna wachezaji wengine ambao wana uwezo wa kutoa assist kutoka kwenye maeneo ya nyuma. Kuna wachezaji wengi ambao wana uwezo wa kufunga kutoka kwenye maeneo ya nyuma. Wana Yao Kouassi Attohoula ana uwezo mkubwa wa kutengeneza, lakini pia ana uwezo mkubwa sana wa kufunga. Wana Yezidu Kapeli Moloko ana uwezo wa kutengeneza, ana uwezo wa kufunga. Clement Mzize ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kutengeneza. Kwa hiyo ni aina ya timu ambayo kwa msimu huu imeongezeka zaidi kwenye namba za ufungaji. Ndio maana unaona kwenye ligi ni miongoni mwa timu ambayo ina uwezo mkubwa wa kufunga magoli na wakiwa na uwezo mdogo, wakiwa na uwezo mkubwa pia wa kuzuia, wakiwa wameruhusu Magoli 5. Ni klabu ambayo inafanya vizuri, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa wamekuwa na uwezo mkubwa. Kwa hiyo faida kubwa ambayo wanao kwa msimu huu ni timu ambayo ina wachezaji wengi ambao wanaweza kufunga magoli tofauti na msimu uliopita. Hawakuwa na Max Nzengeli, hawakuwa na Pacome Zouzoua ambaye ana uwezo wa kutengeneza na kufunga, hawakuwa na miguu ya Aziz Ki ambayo ipo kwenye asilimia kubwa ya kukupa assist lakini pia magoli. Kwa msimu huu ni mchezaji ambaye ameamka na Yanga inamtegemea kwenye eneo la mwisho.
Kuna faida yoyote kwa Young Africans katika kurejea katika uwanja ambao waliutumia msimu uliopita dhidi ya USM Alger?
Faida ipo na mazingira yanaweza kawa tofauti. Mara ya mwisho wanaenda pale walicheza na USM Alger, sio? Na walipata ushindi wa bao 1-0. Kwenye ule mchezo Yanga alikuwa na pressure kubwa. Kwanza ni mchezo wa finali na huu ni mchezo wa kwanza wa kundi D. Kwa hiyo hiyo ni tofauti ya kwanza. Ni mchezo ambao una mahitaji ya alama 3, ule ulikuwa ni mchezo ambao unahitaji idadi ya magoli. Ni mchezo ambao ulikuwa na pressure kubwa ya mashabiki, lakini huu ni mchezo ambao unaweza usiwe na pressure kubwa ya mashabiki kutokana na uhitaji wa mchezo na wanaweza kurudiana hapo baadaye. Kwa hiyo inaweza ikampa faida kubwa, alicheza mchezo wenye pressure kubwa ya mashabiki, lakini pia matokeo kwa ujumla, na akapata ushindi ambao ni convincingly kabisa. Alikuwa na uwezo wa kuongeza magoli mengine kwenye mchezo ule. Bahati mbaya akapata ushindi wa bao 1-0 na wakapoteza finali kwa goli aggregate baada ya kuwa 2-2. USM Alger wakaondoka na faida ya magoli ya ugenini mengi. Kwa mchezo huu faida kubwa inaweza ikawepo kwa Young Africans. Ni mazingira ambayo tayari wamezoea, na mara ya mwisho wanaenda pale kuna mambo ambayo nje ya uwanja walikutana nayo. Kwa sasa hivi inaweza ikawa njia nzuri ya wao ya kwepa, lakini pia wanakutana na aina ya timu ambayo kwa msimu uliopita ilikuwa bora kwenye michuano hii ya CAF Champions League. Wameishia hatua ya robo finali kama ambavyo nimekuambia, wametolewa na Mamelodi ambaye kwa msimu uliopita alikuwa bora zaidi kwa aggregate ya bao 6-2. Kwa hiyo ni aina ya timu ambayo inaweza ikampa Yanga upinzani, lakini pressure kama ilivyokuwa mchezo wa finali sitegemei ikiwa kubwa. Anaweza akawa na faida hiyo hasa kwenye mazingira ya uwanja ambao anaenda kucheza leo, na mara ya mwisho walicheza pale akapata ushindi kwenye pressure kubwa.
Hiyo ni tathmini kutoka kwa Oscar Evodius ambaye ameweza kutupa utondoti wa kina kuelekea mchezo utakaopigwa majira ya saa 4 usiku, Young Africans akiwa mgeni pale wa RC Belouizdad katika uwanja wa Julai wa 5. Macho ya Watanzania ni kuona Young Africans akituwakilisha vema katika mchezo huo, na sisi tunaamini kwamba alama tatu tutazipata katika mchezo huo licha ya kuwa ugenini. Mimi ni Emmanuel Yuda, nyuma ya kamera ni Yohana Benito Lusingo, na hii ni ZTV. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok. Bye bye.